Gospel Fest.
All the way from Dar es Salaam, Stephania Masawe, yeye ni Mchaga aliyeokoka na anamtukuza Mungu kwa nyimbo za Injili. Niko naye hapa Stephania Masawe. Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo, Mchaga uliokoka, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Umeamua kumwimbia Mungu.
Ndio.
Inasemekana kuwa Wachaga hawajui kuimba, lakini wewe naona ni Mchaga ambaye unajua kuimba, eh? Nipe siri ya mafanikio yako.
Ni Yesu tu.
Eh?
Yeah, ni Yesu.
Ni Yesu.
Yeah, ni Yesu.
Ni Yesu. Yesu amekufanyaje?
Yesu amenifikisha hapa nilipo, ndio yeye ameniwezesha, Roho Mtakatifu ameniwezesha nikaweza kuimba. Japokuwa Wachaga wanaambiwa hawajui kuimba, lakini Mchaga aliyopo ndani ya Yesu anaweza kuimba.
Bana, umesikia kutoka kwa Stephania Masawe anasema Mchaga anayemjua Yesu, aliye ndani ya Yesu anajua kuimba. Hata kama anasema Wachaga hawajui kuimba, lakini ukiwa ndani ya Yesu Mchaga yote utajua tu kuimba kwa sababu Yesu atakusaidia. Mama Stephania, umetokea Dar es Salaam.
Nimetokea Dar es Salaam.
Kwa nini usiishi Moshi ukaamua kwenda kuishi Dar es Salaam?
Hapana, Moshi ndio sehemu niliyozaliwa. Dar es Salaam ni sehemu natafuta.
Okay, nipe background yako, umeanzaje kuimba, ilikuwaje mpaka ukaanza kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili?
Kwa kweli mimi nimeanza kuimba tangu nikiwa Sunday school. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwepo ndani mwangu. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kumwimbia Mungu mpaka nikawa mtu mzima.
Kwa umepita zile Sunday school kwa ya vijana, kwa ya watu wazima umepitia?
Ndio nilipitia.
Ilikuwaje?
Ndio hivyo sasa, ilikuwa kwamba nimemwimbia Mungu tangu nikiwa kijana mpaka nikawa mtu mzima, nikaolewa. Nilivyoolewa kwa kweli nilikaa ndani ya ndoa bila mtoto. Namtukuza Mungu sana kwa sababu kitendo tu cha kumng'ang'ania Yesu na kukaa magotini kwa Yesu aliweza kunipa mtoto. Ndio maana nikaamua sasa moyo wangu mtukuze Mungu. Yeah.
Okay, kwa hiyo ni muda mrefu sana dada Stephania alikaa bila kupata mtoto, lakini baada ya Mungu kumpatia mtoto akaamua kumwimbia Mungu, moyo wangu namtukuza Bwana. Na baada ya hapo kuna kitu gani kingine ambacho ulifanya mbele za Mungu?
Kitu kingine ambacho nimefanya mbele za Mungu, na namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa natamani sana kumjengea Mungu madhabahu. Baada ya albamu yangu ya kwanza kufanya uzinduzi, moyo wangu tangu nikiwa sijafanya hata uzinduzi, tangu nikiwa hata sijaanza kufanya recording, nilikuwa natamani sana sana kumjengea Mungu hekalo la kumpea sifa na utukufu, yani nikusanyike na wenzangu, waimbaji wenzangu. Nilikuwa natamani sana nimjengee Mungu hekalo, sehemu ambayo nitakusanyika na wenzangu tumpe Mungu sifa na utukufu. Ndio hivyo nilikuwa natamani sana sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ameniwezesha. Nimeshafanya hatua moja. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha na amempa mume wangu moyo wa kunipa support kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakitamani. Kwa hiyo nimeshamjengea Mungu hekalu, bado vitu vidogo tu vya kumalizia.
Kwa hapo na kanisa?
Ya Dar es Salaam, Mbezi.
Wewe ndio mchungaji na baba ni mchungaji?
Baba ni mchungaji, mimi ni mwimbaji.
Huduma yako inaitwaje?
Huduma yangu ni inaitwa Kusifu na Kuabudu.
Okay, huyo ni dada Stephania Mchaga aliyeokoka, anamtumikia Mungu, lakini vile vile anatamani kumtumikia Mungu katika kumjengea Mungu madhabahu, na hilo ambalo Mungu amelifanikisha kwake na amejenga madhabahu na Mungu akampa mume mwema ambaye anamsupport katika kuijenga hiyo madhabahu. Endelea kuitazama BTVONLINE, mimi Angela Steven.
First.